Asha-Rose Dogoli Matembe, mbunge wa viti maalum.
Katika mwaka wa fedha 2015-2016 Singida ilipatiwa mashine ndogo 9 za kukamulia alizeti ambazo hazikidhi matarajio ya wakulima katika kujikwamua kiuchumi. Je, serikali ina mpango gani wa kuhamasisha wawekezaji wa ndani na nje kuanzisha viwanda vya kisasa? Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Mheshimiwa Charles Mwijage anatoa majibu.
Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Asha-Rose Matembe, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia mkakati wa fungamanisho la maendeleo ya viwanda la mpaka mwaka 2025, mkakati uliozinduliwa Desemba 2011 na mkakati maalum wa kuendeleza sekta ya alizeti 16 mpaka 2020 uliozinduliwa mwaka 2016, tunaendelea na uhamasishaji wa zao la alizeti nchini. Moja ya mpango wa kuendeleza sekta hii ni kuhamasisha uongezaji wa thamani hapa nchini kwa kutumia viwanda vya aina zote. Kwa mkoa wa Singida mpaka Desemba 2016 tulikuwa na viwanda vidogo 126, viwanda vya kati viwili na kiwanda kimoja kikubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jitihada nyingine za serikali ni kuuweka mkoa wa Singida katika kundi la mikoa inayonufaika na mfuko wa SME Credit Guarantee Scheme unaoendeshwa kwa ubia kati ya SIDO na benki ya CRDB. Pia ubunifu wa shirika la TEMDO wa kuchonga vipuri vya mashine za kukamua alizeti na business reengineering ya mashine za alizeti unalenga kuhamasisha uwekezaji katika sekta ya viwanda vya alizeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii ya swali hili kuhamasisha uwekezaji katika viwanda vya kukamua na kuchuja alizeti. Kiwanda kidogo sana kinakadiriwa kuwa gharama kati ya shilingi milioni 10 mpaka milioni 15. Kiwanda kidogo kati ya milioni 16 mpaka 200 ambacho kina uwezo wa kukamua na kuchuja kwa kiwango kidogo. Kiwanda cha kati kinachoweza kukamua na kuchuja mara mbili, double refinery, kinagharimu kati ya shilingi milioni 200 mpaka milioni 500.
Asante Mheshimiwa Matembe.
Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, ninao maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa serikali ya awamu ya tano imejikita katika uanzishwaji wa viwanda ili kuzalisha ajira za kutosha kwa vijana, je, serikali ipo tayari sasa kuupa mkoa wa Singida kipaumbele cha kwanza? Pili, kwa kuwa Tanzania tunakwenda kwenye uchumi wa viwanda, je, ni lini sasa mfuko huu wa SME Credit Guarantee Scheme utaletwa Singida ili vikundi vya wanawake na vijana viweze kunufaika na mfuko huo? Asante mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa Waziri Viwanda, Biashara na Uwekezaji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimjibu Mheshimiwa Asha-Rose maswali yake mawili ya nyongeza, na nianze na hili la pili ambalo ni rahisi. Mfuko wa SME Guarantee Scheme umeshafika Singida. Ninachoweza kusema kwa sababu yeye anashughulika na akina mama na vijana, namuagiza meneja wa Singida awasiliane na mheshimiwa mbunge, alafu namuagiza mkurugenzi mkuu wa TEMDO wawasiliane zile mashine zinazotengenezwa na TEMDO. Huyu mama ndiye awe mhamasishaji wa kuwaonyesha watu namna gani wakope. Na mheshimiwa mwenyekiti, tumeshusha riba mpaka 17%. Mashine ya kwanza Singida uanze nayo wewe, utembee kijiji kwa kijiji ukiwalenga vijana na akina mama. Kama nilivyosema kwenye swali langu la msingi ni kwamba Singida tayari wako kwenye uchumi wa viwanda. Tumeshatenga maeneo ya kujenga viwanda, na mheshimiwa mbunge wa Singida Mheshimiwa Kingu anajasilia kupitia hii skimu mradi wa kiwanda cha maziwa. Kwa hiyo Singida viwanda sio jambo geni, na tunahangaika Singida kwenye viwanda kuona ile malighafi ya saruji kama tunaweza kutengeneza kiwanda angalau cha kubrendi saruji, kutafuta klinka na kuchanganya. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, tuwe wote Singida wako kwenye viwanda.
Asante Mheshimiwa Mheshimiwa Nape, na mwisho Mheshimiwa Sokombi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza kwa niaba ya wananchi wangu wa Mtama na mkoa wa Lindi wakulima wa ufuta. Naomba kuuliza swali moja la nyongeza. Kwa kuwa ongezeko la uzalishaji wa zao la alizeti kasi yake inafanana sana na ongezeko la uzalishaji wa ufuta katika mkoa wa Lindi na hasa katika jimbo la Mtama, na kwa kuwa ubora wa mafuta ya ufuta ni mzuri kuliko yale ya alizeti, sasa serikali ina mpango gani wa kusaidia uanzishaji wa viwanda vidogo vidogo vya kukamua mafuta ya ufuta kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wangu wa Mtama na mkoa wa Lindi ambao wanalima ufuta na kuinua uchumi wao?
Asante Mheshimiwa Waziri Viwanda, Biashara na Uwekezaji, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Nape kama ifuatavyo. Pamoja na jibu langu, napenda niseme mafuta yote haya ya alizeti na ile ya ufuta yote ni mazuri. Kwa hiyo wananchi waende kuyatumia ili mradi yazalishwe Tanzania. Kuhusu viwanda vidogo vidogo, na mshauri mwenye Mheshimiwa mbunge awasiliane na SIDO. Nina meneja mzuri wa SIDO Lindi, na kwa sababu hili kwenye mamlaka yangu, mradi wa SME Guarantee Scheme unahusisha na mkoa wa Lindi. Kwa hiyo meneja wangu, mkurugenzi wangu anayeshughulikia mpango huu ahakikishe na Lindi inakwenda kule, kwa sababu Tanzania, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaagiza mafuta mengi ya kula. Tuna consume tani 400,000 kwa mwaka, lakini karibu 70% tunaagiza nje. Na mafuta ya kula ni commodity ambayo inachukua pesa za kigeni ikiwa namba 2 baada ya mafuta jamii ya petroli. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, unasaidia taifa lako, tukamue mafuta hapa, tujitosheleze, tuokoe pesa za kigeni.
Asante Mheshimiwa Sokombi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kupata kuongeza swali la nyongeza. Katika mkoa wa Mara kulikuwa takribani viwanda 7, lakini sasa hivi viwanda vyote vimekufa, kimebakia kiwanda kimoja tu cha samaki Mara Fish. Je, ni lini serikali itafufua viwanda hivyo? Kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha viwanda tu. Asante.
Asante Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Sokombi, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Mojawapo ya maagizo niliyopewa wizara yangu pamoja na Treasury Registrar ni kuhakikisha vile viwanda vilivyobinafsishwa au ambavyo havifanyi kazi vinafanya kazi. Zoezi hilo linaendelea. Pamoja kwamba nashindwa kusema ni lini kwa tarehe, ningependa nimhamasishe mbunge na wewe ukimbilie kwenye viwanda vidogo, kwa sababu viwanda vidogo kulingana na taratibu za bunge, pesa mnazonipa za NEDIFU zinaniwezesha mimi kuweza kutoa vile viwanda vya milioni 10, milioni 80, milioni 200. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, twende kwenye viwanda vidogo kwa sababu vinaweza kufanya kazi kuanzia ngazi ya familia na vinajenga utamaduni wa Watanzania kumiliki. Hivyo viwanda vingine ni vya watu ambao ni watu wa kupita.